Kifo cha Ndugai charudisha mchakato kura za maoni jimbo la Kongwa. Injinia Hersi, rais wa klabu ya Yanga, naye yumo katika mchakato huu wa kumpata mrithi wa Ndugai. Awali ilikuwa inasemekana kwamba Injinia Hersi atagombea jimbo la Kongwa, lakini akaenda kugombea Kigamboni na huko wajumbe wakamkata. Kufuatia kifo cha aliyeongoza kura za maoni jimbo la Kongwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Job Ndugai, kura hizo sasa zitapigwa upya Jumapili Agasti 17 mwaka huu 2025. Na katika tetesi za kisiasa, Hersi Said anayejulikana kama Engineer Hersi amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kugombea ubunge jimbo la Kongwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Ikumbukwe Hersi Said aliwahi pia kujaribu kugombea jimbo la Kigamboni kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini jina lake halikurudi kwenye mchujo wa mwisho katika kamati kuu, jina lake halikurudi, lakini anaenda kumrithi Job Ndugai, na ilisemekana kabla kabisa siku za mwanzoni kwamba ataenda kugombea Kongwa kutokana na ukaribu wa Engineer Hersi na jimbo la Kongwa, lakini hakufanya hivyo, akaenda kujaribu bahati yake katika jimbo la Kigamboni, lakini jina lake halikurudi. Lakini kwenye huu mchakato wa kumpata mrithi wa Job Ndugai ambaye aliongoza kura za maoni, naye yumo Job Ndugai. Itakumbuka kwamba alipata kura 5692, lakini mchakato unarudiwa upya na Engineer Hersi anajaribu tena mara ya pili kwa bahati yake ya kupata ubunge. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.